Mtoro TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلونا أينا أحسن عملا، والصلاة والسلام على حبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم القائل: الكيس من دان نفسه وعمل به لما بعد الموت. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mwenzangu katika iman, Dar es Salaam imefiwa, watu wa tarika wamefiwa, watu wa maulidi wamefiwa. Tumepata msiba mkubwa wa kufiwa na ndugu yetu Sheikh Abdurrahman bin Ali bin Isa almaarufu akiitwa Sheikh Abdurrahman Makonde. Ni nani huyu Sheikh Abdurrahman Makonde? Sheikh Abdurrahman Makonde alikuwa ni shekhe, ni mwalimu, ni imamu katika misikiti mbalimbali, lakini pia watu wa kumuita tarishi wa Mtume. Yeye alikuwa kazi yake ni kualika maulidi nyingi. Anaweza akakurikodia katika kichwa chake maulidi 100 bila kutumia karatasi. Kwa hiyo mzee wetu huyu amefariki jana, na umma huu unaoona hapa ni umma ambao kwamba umekuja katika mazishi ya Sheikh Abdurrahman Ali bin Isa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama unavyoona watu hawa wamekusanyika hapa, wengine msikiti umejaa, msikiti wa Mwenye Mkuu, juu kule pia pamejaa, na hapo kama unavyoona maturubai hapa watu wako nje wala hawaogopi jua, na hii yote ni kwa sababu ya kifo cha ndugu yetu Abdurrahman bin Isa. Tunao watu mbalimbali ambao kwamba wamehudhuria hapa. Tunaweza pengine tukazungumza nao kidogo. Tunaye ndugu yetu Sheikh Haji Sande, atamzungumzia kidogo mzee Sheikh Abdurrahman. Hapana, Sheikh Haji yuko hapa. Sheikh Haji yeye hayuko tayari kusema, lakini tunaye, mzungumzie kidogo. Mzungumzieni kidogo Sheikh. Hebu Sheikh Abdurrahman bin Isa ni nani? Sheikh Muhammad Nasr ni kiongozi mkubwa, naye atamzungumzia Sheikh Abdurrahman bin Isa kama nani na kwa nini watu wamekusanyika hapa hawaogopi jua. Hebu mzungumzie kidogo Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala tahsabanna alladhina, wala tahsabanna alladhina, wala tahsabanna alladhina, Allahu akbar. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hawa watu unaowaona, huyu bwana alikuwa ni mkakati, alikuwa ni mtu ambaye anatengeneza mambo kabla hayajaharibika. Ameweza kujivalisha upenzi wa Mtume Muhammad na akaufanyia kazi kwa vitendo. Mtu mwema, ameweza kutuunganisha na ni mmoja miongoni ambaye aliyeanza Kuzisema zile hadhara kabla hazijafikia lile jambo amelianza yeye. Hadhara zote za maulidi hapa mjini tulikuwa tunapata kupitia kwake, anapewa kipindi maalum kwenye hadhara zetu. Kwa hiyo hii ni dalili ni mtu mwema. Wadogo zangu mi wale mapacha wanaitwa mapacha ya Bwana Mtume, ni maasistanti wake kwa ajili ya kutangaza hizi sherehe za maulid Tanzania nzima. Kwa hiyo hali hii mimi sijapata kuona mtu anayezikwa na wanachuoni walio wengi, anazikwa na wanachuoni. Hapa wamekuja karibu makhiriji wote waliosoma Madina na waliosoma Al Azhar. Kwa nini wamekuja? Kwa sababu huyu mtu alijilebo matendo kabisa na ya kutuunganisha, na ndio vitendo vya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo ni jambo la kuiga, kwa sababu mauti peke yake ni waadhi unaotosha katika jamii hii tulionayo, na hakika tumeondokewa. Tumeondokewa kwa sababu ni mtu alikuwa anatuunganisha hasa sisi vijana katika nyanja hii ya mambo ya kheri, hasa mambo ya dini ambayo sasa hivi kuna mambo ya ajabu ajabu. Mungu atusameh, lakini atakwisha kwa baraka na dua za wazee inshallah. Shukran.
Naam, ndugu mtazamaji wa Mtoro Online TV, huyu alikuwa ni Sheikh Muhammad Nasr, Chief Protocol makao makuu BAKWATA, akimweleza Sheikh Abdurrahman bin na rais wa wasomaji. Basi tutaendelea kuwaonyesha kinachoendelea hapa, na hivi sasa kule ndani kuna mashekhe wakubwa wako kule. Samaha Mufti yuko, Dr. Sheikh Abubakar Zubair bin Ali yuko, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid bin Alhad Umar yuko pia ndani, na hivi sasa kuna nasaha zinatolewa kule ndani, na pia mzee wetu Rais Mustafa Alhaj Sheikh Ali Hassan Mwinyi pia yuko ndani. Na hivi sasa tayari pameshaswaliwa swala ya dhuhuri, na kinachosubiriwa hivi sasa ni swala ya jeneza itakayoswaliwa hapa hapa msikitini, na baada ya swala ya jeneza moja kwa moja mwili utabebwa kuelekea katika makaburi ya Mwinyi Mkuu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji wa Mtoro Online, kama unavyoona tayari sala ya jeneza ishaswaliwa ya kumswalia ndugu yetu mzee wetu Sheikh Abdurrahman Ali bin Isa maarufu Sheikh Abdurrahman Makonde, tarishi wa Mtume. Ameitwa tarishi wa Mtume kwa sababu yeye kazi yake ilikuwa ni kualika watu maulidi. Yeye kazi yake alikuwa amehifadhi maulidi za mji wote na za nje ya Dar es Salaam. Angalia umma huu uliojitokeza kuja kuhudhuria mazishi ya mzee wetu Sheikh Abdurrahman Ali bin Isa almaarufu Sheikh Abdurrahman Makonde. Na hivi sasa inasoma dua ya kumwombea mzee wetu Sheikh Abdurrahman bin Isa. Amin, amin. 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 Amin.
Amin.
لقن حجته.
Amin.
وآت كتابه حتى تلقاك يا ذا الجلال والإكرام.
Biyamini. Amin.
يا من إحسانك إحسانا ومن مغفرتك مغفرة ورضوانا، وسع له في قبره واجعل في قبره الضياء والنور والرحمة والبهجة والسرور، واحشره في زمرة الأنبياء والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.
Subiri kwanza nani viongozi wapite. Kama tumewaachia nafasi. Naam, ndugu mtazamaji wa Mtoro Online TV, hivi sasa watu wamejipanga kwa ajili ya kubeba jeneza hili na kwenda makaburini, kwenda katika maziko ya mzee wetu Sheikh Abdurrahman Makonde. Kama unavyoona watu wa tarika, Khalifa bwana mzee yuko hapa, wanaendelea na kuongoza tarika, na hivi sasa jeneza linatoka ndani msikitini kwa ajili ya kuelekea mazikoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumuombe Allah tabaraka wa taala amsamehe mzee wetu makosa yake, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia mauti ni mawaidha, mauti ni mawaidha. Mwenzetu kaondoka, basi tuwaidhike, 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 tuwaidhike na vifo vinavyotokea hivi sasa. Viongozi wakuu ndo wanatoka. Samaha Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali ndo anatoka hivi sasa akiongozana na mashekhe mbalimbali kwa ajili ya kwenda mazikoni. Ni adhkari hizo unazosikia za kusindikiza jeneza hili la Sheikh Abdurrahman bin Makonde. Bado jeneza liko ndani msikitini, lakini muda wowote jeneza litatoka. Naam, katika mazishi haya pia yuko rais wetu mustaafu Dr. Sheikh Ali Hassan Mwinyi, kama mnavyomuona naye amehudhuria mazishi haya, na pia Samaha Mufti Sheikh Dr. Abubakar Zubair bin Ali yuko hapa kama mnavyomuona, naye amehudhuria mazishi haya makubwa, na tunaye meya wa jiji pia yuko hapa Kumbi la Moto, naye amehudhuria maziko haya. Na hivi sasa viongozi ndo wanatangulia kule makaburini. Baada ya hapo jeneza litatoka kwa ajili ya kwenda makaburini inshallah. Hizo ni adhkari mnazozisikia za kumsindikiza ndugu yetu mwenzetu na shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kaimu shekhe wa mkoa Sheikh Walid bin Alhad Umar yuko hapa, na yeye ndiyo kiongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, na yeye moja kwa moja anafuatana na Samaha Mufti kwa ajili ya kwenda mazikoni. Allah, la ilaha illa Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid bin Alhad Umar yuko hapa amehudhuria. Shekhe, japo kwa maneno mawili matatu mzungumzie kidogo Sheikh Abdurrahman nani kidogo, maneno mawili matatu.
Tumeondokewa na tarishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye kwamba amefanya kazi, ameifanyia kazi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha marartum bi riyadhil janna farta, mki inshallah khair. Kwa hiyo Mtume anasema mkiona viwanja vya peponi kaeni pale. Assalam kif hal. Basi yeye amefanya kazi kuwatangazia watu waende katika viwanja vile. Inshallah wacha tuzike baadaye.
Inshallah. Huyu ni kaimu Sheikh mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid bin Sheikh Alhad Umar, ambaye kwamba alikuwa akimueleza kwa mukhtasar Sheikh Abdurrahman Bin Isa Makonde nani? Naam, jeneza ndo hilo linatoka la Sheikh Abdurrahman Makonde, na juu kabisa iko bendera ya tarika, na yeye alikuwa ni katika watu wa tarika. Tunaye pia Sheikh Yusuf Kidago, naye yuko hapo mbele. Labda kwa uchache kabisa Sheikh, tueleze Sheikh Abdurrahman unamfahamu kama vipi?
Ni mtu mwenye bastul wajhi.
Mashaallah.
Bastul wajhi, husnul khulq.
Mashaallah.
Kunjufu wa uso.
Mashaallah.
Ni mtu mwenye tabia nzuri.
Mashaallah.
Na ndio watu wanawapenda Mtume Muhammad. Innakum lan tas'u an-nasa bi amwalikum walakin yas'uhum bastul wajhi wa husnul khuluq. Hamtoweza kuwatosheleza watu kwa mali, lakini kwa ukunjufu wa uso na tabia nzuri. Ndivyo alivyokuwa huyu bwana.
Naam. Naam, huyo ni Sheikh Yusuf Kidago akimweleza kwa ufupi Sheikh Abdurrahman bin Makonde. Pia tunamwona Sheikh Imamu mkuu wa Masjid Mtoro Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan Abbas, naye yuko hapa. Sheikh, kwa dakika mbili mzungumzie Sheikh Abdurrahman kwa unavyomfahamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahi leo ni ishara katika mji wa Dar es Salaam umezizima, lakini ametufundisha jambo. Hakuna jambo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim, yatajeni mema ya maiti zenu na miache yale ambayo sio kwa mema. Lakini katika kumtaja hizi ni kuonesha dalili kuwa Sheikh Abdurrahman aliishi na watu kwa vizuri, na neo mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umati ni mkubwa sana, ukimtazama mtu wenyewe kwa umbo ni dogo, halikuwa hana makuu, lakini tabia zake zilikuwa njema kwa kila mtu, na ndio maana umeona Dar es Salaam nzima imefurika hapa. Utafikiri labda kuna mtu mkubwa sana amekufa, lakini ni mkubwa yeye, ni mkubwa kwa sababu siri yake anaijua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ametufundisha jambo la kuishi na watu vizuri, kuwa chini na watu, kuwa chini ya watu, kuwanyenyekea watu, kutodharau watu, kuwapenda watu. Kwa kweli hali imenatisha sana katika mji wa Dar es Salaam. Umati ni mkubwa sana kabisa kwa Sheikh Abdurrahman, alikuwa ni maarufu mbinguni na ardhini. Ametudhihirishia leo kwamba sote, najua ikitokea msiba inakuwa ni somo kwa nyinyi mlioachwa nyuma, kwamba ishini na watu katika tabia zilizokuwa njema, wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Na hii ndiyo ishara, na utamjua mtu wema wake baada ya kufa, na utajua ndio nani baada ya kufa. Tunaona kila sura ya kila mtu na kila binadamu yuko hapa, mpaka walemavu leo wamekuja kumzika Sheikh Abdurrahman. Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake. Shukran, jazakumullah khair.
Naam, ndugu mtazamaji wa Mtoro Online TV, huyu alikuwa ni imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan Abbas, kama alivyokuwa akimweleza Sheikh Abdurrahman bin Ali bin Isa au maarufu Sheikh Abdurrahman Makonde. Angalia umma huu unaoona, ndugu mtazamaji wa Mtoro Online TV, angalia umma huu ambao kwamba umemkusanyikia ndugu yetu. Alikuwa ni tarishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimtangaza Mtume, na ukimtangaza Mtume huwezi kutupwa, huwezi kutupwa kabisa. Tizama umma huu uliokusanyika. Jeneza ni hilo kama unavyoliona la Sheikh wetu Sheikh Abdurrahman bin Ali maarufu Sheikh Abdurrahman Makonde, na juu kabisa iko bendera ya tarika, na yeye alikuwa ni katika watu ambao kwamba wanaidumisha tarika. Umma huu unaoona hivi sasa umebeba jeneza hili la Sheikh Abdurrahman Makonde kuelekea katika makaburi ya Mwenye Mkuu, ndipo atakapozikwa. Yeye maarufu kabisa akiitwa tarishi wa Mtume, akiweza kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesho itakuwa maulidi hapa, kesho itakuwa maulidi kule, kesho itakuwa maulidi kule. Ndio kazi yake ambayo kwamba alikuwa akifanya bila kulipwa na mtu. Utamkuta kajaza makaratasi mfukoni, kabeba karatasi mkononi. Ukimuuliza nini, anasema karatasi hizi ni kwa ajili ya mwaliko wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni ishara tosha, ukimtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam malipo yake ndio kama unavyoona. Watu mbalimbali wa madhehebu mbalimbali wamekusanyika hapa kwa ajili ya maziko haya ya Sheikh Abdurrahman bin Ali bin Isa maarufu Abdurrahman Makonde. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala amsamehe, ajalie kaburi lake liwe viwanja katika viwanja vya peponi. Lakini pia na sisi tujifunze kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatosha kuwa umauti ni mawaidha. Ndugu yetu kaondoka na sisi pia tutaondoka. Yatosha kuwa mauti ni mawaidha, basi na sisi tujifunze kuwa kifo kipo na sisi tutaondoka. Yeye muda wake umefika, ameondoka, na sisi tutaondoka. Naam, Ndugu mtazamaji wa Mtoro Online TV, ndo dhikri hiyo unaisikia ikiongozwa na bwana mzee. Nyuma kabisa liko jeneza la Sheikh Abdurrahman bin Ali maarufu Abdurrahman Makonde kama unavyoona. Pata kirat. Kiratani ni sawasawa na milima miwili. Maziko sio ada, kuzika ni ibada kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama watu hawa walivyomkusanyikia Sheikh Abdurrahman. Alikuwa yeye ni tarishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni dalili tosha kuonyesha ukimtangaza Mtume tu na wewe utatangazika. Angalia watu walivyokuwa wamejaa hapa kwa ajili ya maziko haya, na moja kwa moja jeneza hilo linaletwa likisindikizwa na dhikr na bendera iko juu kabisa ya Tariqatul Qadiria kama mnavyoona.
Ikipita hiyo kofia tuitazame katika jicho la rehema au kitunga. Hii vya kitunga basi anza kwa mzee Zungu hapo. Hata watatoa nyekundu hapo. Anza kwa mzee Zungu. Tayari. Haya.
Halo, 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 halo.
Tayari Manyema.
Halo. Halo, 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 halo.
Sheikh Abdurrahman Alikuwa ni mpenzi wa Mtume Muhammad.
Halo.
Alikuwa ni mpenzi wa Qur'ani. Alitosheleza kwa watu kwa kila namna. Utamkuta Sheikh Abdurrahman. Usimtie unyonge mzee wetu huyu. Ikifika Yasin tusome kwa pamoja. Tumuombe dua. Hakuna kinachomsaidia maiti zaidi ya dua tu sasa hivi. Tutoe nafasi hapa. Hapa mbele tafadhali, mwisho ni hapa. Sije asitoge mtu.
Taratibu sije kaenda nao hii yenyewe.
Tafadhalini taratibu, kwa nidhamu, kwa nidhamu, kwa nidhamu. Wewe sogeza jeneza tu, acha jeneza usije nalo. Sallu ala alhabibi Muhammad. Sallu ala alhabibi Muhammad. Mswalieni Mtume Muhammad. Mswalieni Mtume Muhammad. Rahman alikuwa ni mpenzi wa Mtume Muhammad. Na mimi natamka kalima hii, tuban man salla ala alhabibi sayyidina Muhammad. Bado sauti haijatoka. Tuban man salla ala alhabibi sayyidina Muhammad. Tunasoma Yasini kwa sauti moja. Ongozeni.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم
مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء.
كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا ويقول هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض قالت لي أقام القوم أياما فقد رحلوا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
على عمري أراه غدا قريبا سوف نرتحل.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ولا منا ولا سلوى بل البلوى مع المولى. والجند حين غزا محمد منهم ملائكة تسوى.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
صلى الإله على محمد والآل كلهم.
الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله رسول الله. يا سارين إلى المولى فقم بالله بالأولى وأشكره بما أولى ولا شيء كذكر الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله رسول الله. فإن الذكر أنوار وبرهان وأسرار له في قلبي مصيار وفي الأحشاء كنار الله. ويكشف سترات الحجب لأنه من خواص الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله رسول الله. ومن يهتد بأسراره بتعليم وأذكار ينادي خضرات الباري فخير منه ذكر الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد.
لا إله إلا الله.
Sisi tulio hai na aliyekufa, yote yatuhusu haya. Baada ya hapo nitasema nini kinachoendelea.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلونا أينا أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي لا يبقى إلا وجهه ولا يدوم إلا ملكه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا فردا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. في سبيل الله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أجرنا من عذاب النار. اللهم افتح السماء مدخله في قبره برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أقمه عند المسألة حجة وفيها نعيدكم. اللهم افتح أبواب السماء لروحه ومنها نخرجكم تارة أخرى. اللهم جاف الأرض عن جنبيه. اللهم إنه نزل بك صاحب وخلف الدنيا. اللهم ثبت عند المسألة منطقا ولا تبتله في قبره بما لا طاقة له به. اللهم إن هذا عبدك وأنت أعلم به منا ولا نعلم منه إلا خيرا، وقد أجلسته لتسأله. اللهم فثبته بالقول الثابت. اللهم فثبته بالقول، اللهم فثبته بالقول الثابت في الآخرة الدنيا. اللهم ارحمه وألحقه بنبيه. اللهم إني أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم نبي الرحمة به الطيب الطاهر الذي ظن ألا تعذب هذا الميت في قبره. سبحان من تعزز بالقدرة والبقاء وقهر العباد بالموت والفناء ليبلوكم أيكم أحسن عملا وأن سعيه سوف يرى. كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. ما عندكم ينفد من الجلال والإخة. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وفيها نعيدكم تارة أخرى ومنها نخرجكم تارة أخرى. منها ثواب وفي الدود والتراب، ومنها نخرجكم للعرض والإكرام. بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وعلى الله وعلى هذا الرحمن وصدق المرسلون. هذا ما وعد الرحمن إلا صيحة واحدة. يا شيخ عبد الرحمن بن علي، بن علي، يا شيخ عبد الرحمن بن علي يرحمك الله. الدنيا وزينتها الآن في من برازخ الآخرة، فلا تنس العهد الذي فارقتنا عليه في دار الدنيا وقدمت به إلى الدار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. فإذا جاءك الملكان الموكلان بك وبأمثالك من أمة محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فلا يزعجاك ولا يرعباك ولا يعولاك، واعلم أنهما خلق من خلق الله تعالى كما أنت خلق من خلقه، فإذا أتياك وسألا لك وقالا لك من ربك ومن نبيك وما اعتقادك وما الذي مت عليه، فقل لهما الله ربي حقا. فإذا سألك الثانية، فإذا سألك الثالثة وهي خاتمة الحسنى، فقل لهما بالصيح لا فزع، الله ربي ومحمد النبي والإسلام ديني والقرآن إمامي والكعبة قبلتي والصلوات فريضتي والمؤمنون والمسلمون كلهم إخواني وإبراهيم الخليل أبي، وأنا عشت ومت على قولي لا إله إلا الله محمد رسول الله. تمسك يا عبد الله بهذه الحجة، تمسك يا عبد الله بهذه الحجة، تمسك يا عبد الله بهذه الحجة، واعلم أنك مقيم بهذا البرزخ إلى يوم يبعثون. وإذا قيل لك ما تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم وفي الخلق أجمعين، فقل هو محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، جاءنا بالبينات من ربه فآمنا به واتبعناه وصدقنا رسالته، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. واعلم يا شيخ عبد الرحمن بن علي أن الموت حق، وأن نزول القبر حق، وأن سؤال منكر ونكير فيه حق، وأن البعث حق، وأن الحساب حق، وأن الصراط حق، وأن الجنة حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. أستودعك الله. اللهم يا أنيس كل وحيد ويا حاضرا ليس ببعيد، آنس وحدتنا ووحدته، وارحم غربتنا وغربته، ولقنه حجته ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله يا رب العالمين. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد نسألك أن تعذب في قبره. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد نسألك أن لا تعذب هذا الميت في قبره. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد نسألك أن لا تعذب هذا الميت في قبره. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أسلمه إليك لا شحاء على أن ينزل بهذا الحادث الذي تنفر عنه النفوس بطبعها، فخرج من سعة الدنيا ومن الحياة إلى ظلمة القبر وضيقه، وفارقه من كان يحب قربته، ونزل وأنت خير منزول به. إن عاقبته فبذنبه، وإن عفوت عنه فأهل العفو أنت. أنت تجد من تعذب غيره وهو لا يجد من يرحمه. أنت غني عن عذابه وهو فقير إلى رحمتك. اللهم تقبل حسنته، اللهم تقبل حسنته، اللهم تقبل حسنته، واغفر سيئته، وعده من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار، واكفي كل هول مشقة من الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي بفضلي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Tusome Ikhlasi tatu kwa haraka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad.
Yakul lahu kufuwan. Bismillahir rahmanir rahim.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad,
lam yalid walam yulad
lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim.
Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu
Bwana, kabla sijamwita mzee wangu Sheikh Salum Swaleh Hilonda aje atuwe shukurani na dua ya mwisho. Watu wa Mtwara, Rahimu iko wapi? Mtoto wa marehemu Rahimu, tunakuomba uende kule mlangoni, ukae kule. Watu wa Mtwara wana kitu wanaita chinyangwande, chinyangwanje, chinyangwanje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadhirin, kazi hii ataifanya Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan Abbas. Yeye ni imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro, lakini kubwa zaidi shemeji yangu huyu, na tunao wengine wengine wengi kwa macho yetu. Naam, kisha staafu huyu, mwambie ende kwa uchumi. Haya, naambiwa yuko mbunge mstaafu Anaitwa hivi Mtulia kwa Uchumbi Rufiji pale, kuna ile inaitwa Uchumbi pale. Mzee mwenyewe anapajua sana pale, maana mara mwisho tulikuja mimi mani kwa mzee Mwinyi, mara ya mwisho kabisa kuja kujua hali yake baada ya kupata msiba, na wallahi sawa, protocol inakataza. Sheikh Abbas, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aliyekufa ni mkubwa na utaujua ukubwa wake leo hii. Alhamdulillah, tumepata msiba mkubwa hasa wapenzi wa Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kwa kuwa ndiyo msiba wa kwanza mkubwa kutokea katika mji wetu tokea Qaim Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid kupata kiti hiki, na anayajua uchungu wa kuondokewa na mtu huyu. Sharaful makani bil makin. Simama wewe Sheikh, uishukuru hadhira yote iliyofika hapa, uage utuage kwa majonzi kabisa ya kuondokewa na Sheikh Abdurrahman. Tafadhali uage wewe umati huu kwa heshima na taadhima. Kama mimi na mashekhe mkoa ni kukaribishe uage watu hadhira hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Kutekeleza hilo, tusifawilishe muda. Mambo yale yote yaliyotarajiwa kufanywa yamefanyika kwa taufiki kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote, ala rasi mzee wetu Rais mstaafu Sheikh Ali Hassan Mwinyi, jirani yako Dr. Samahat Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, naibu spika Mheshimiwa Zungu kipenzi changu, lakini mjomba namuona mzee Madabida na nyote. Wanasema haya yaliyotokea hapa ni yetu sote, na kila mmoja kuna namna iliyomgonga. Almuhimu ni kuendelea kumwombea Mungu ndugu yetu, kwa sababu yeye sasa ameingia katika kipindi kigumu cha kuulizwa yale aliyokuwa ameyafanya. Langu mimi ni kuwashukuru sana, mrudi majumbani mlipotoka, na kwa haya mlioyafanya Mwenyezi Mungu mtakuta amewafanyia vizuri yale mambo yenu kuliko mlivyoyaacha. Inshallah khair, na sisi tuliobaki Mungu atupe husnul khatima. Wama alaina illa albalaghu mubin. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaomba mtoe nafasi kwanza wapite wazee wetu. Tafadhali wapite kwanza wazee wetu. Njoni. Naomba wapite kwanza wazee wetu, tafadhali msifanye fujo.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Hii ni Mtoro TV.